Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Oh, I love you so much. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Tunasaidiana kuhesabu wote. Ni siku ya tano, siku ya nne. Jamani, ni siku ya tano ya nne. Tunasaidiana kuhesabu wote. Ni siku ya tano ya nne. Oh, jamani wanaendelea vizuri, hakuna kifo, mambo ni mazuri, wanaendelea vizuri sana. Kale kadogo ambako hakana manyoya kapo kwenye chakula humo kanasinzia sinzia tu hapo, si kuchoka, si kushiba au ndo kamezidiwa, sijajua, but all in all mambo yanaenda vizuri tu, yanaenda vizuri sana na wanaendelea vizuri kwa kweli. Namshukuru Mungu. Watu wanauliza kwani maji vifaranga unawekea vyombo vingapi? Siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu unaweza kuwekea viwili au vitatu. Lakini kadri unavyoona wanakunywa maji kwa bidii, unaongeza chombo cha nne. Kwa hiyo vyombo vinne ni maximum kwa vifaranga 100 au vitano. Kadri wanavyokuwa unaongeza, kadri wanavyokuwa wewe unaangalia uhitaji wa maji. Kama wanakunywa sana maji unaongeza ili wapunguze ile scramble. Unaongeza vyombo ili kwamba scramble ile iwe imepungua kidogo. Na kwa sababu ukiwaacha hivyo, ukiwawekea vyombo vichache, na kwa sababu wanahitaji sana maji, wanagombania, wakigombania wanaloa, wakiloa haiwi nzuri. Wengine wanaweza wakapata nimonia kutokana na kuloa maji mwili mzima. Jana nilikuwa nimechelewa kuwawekea maji, nilifikiri kwamba vyombo vina maji. Kiukweli nilikuwa busy kidogo, nilifikiri vyombo vina maji. Kwa hiyo walikuwa wanapiga kelele, lakini kawa nawashangaa wanapiga kelele za nini? Mbona kuna chakula, mbona kuna maji? So sikupea attention kwao. Baadaye nikaona ngoja kelele mbona zimezidi, wacha niingie. Nilipoingia humu kuangalia vyombo ni vikavu kabisa, yani hakuna hata ile tone chafu la maji. Nikajuta sana, nikasema why have I done this to these chicks? Kwa hiyo ikabidi nianze kukimbizana kuwawekea maji. Nilipoweka maji, sikuwa tu na kamera karibu. Wali scramble utafikiri ndio siku ile ya chanjo, kwa sababu siku ya chanjo ile wana scramble kwa sababu unakuwa umewanyang'anya maji kwa masaa kadhaa, wanakula tu chakula. Kwa hiyo wanakuwa wamekabiliwa na kiu sana. Ile kiu ambayo wanakuwa wamekabiliwa nayo kwa masaa mawili matatu, huku umewapa chakula tu, lazima utakapowawekea maji kutakuwa na scramble. Waliloa mwili mzima. Hakukuwa na baridi kivile, lakini sikuweka moto. Moto ulikuwa umeisha. Ili nilazimu sasa niweke moto ili kwamba waweze kukauka na lile joto, lakini pia waweze kurelax, maana walikuwa wanatetemeka, wanakumbatiana, wanalaliana kutafuta joto. Wameloa wote kwa sababu ya kuscramble. Hiyo sio kitu nzuri sana kwao, kwa sababu inaweza ikawasababishia nimonia na ukapoteza kifaranga. Wanatakiwa kukaa mahali pakavu, wanatakiwa wawe wakavu, wapate maji wakati wote. Broiler avumilii sana maji. Broiler akikosa maji ni rahisi sana kwake kufa. Kwa hiyo msifanye tu kale ka ujinga ambako mimi nimekafanya. Nimewaletea ili kwamba mjue kwamba si vizuri sana na unaweza ukapata hasara kwa kufanya hivyo. So nilikuwa na kaujinga fulani hivi nilikafanya. Kwa hiyo sitarudia tena, na waliteseka sana. Kwa hiyo ni vizuri sana kuzingatia kuhakikisha wana maji ya kutosha. Hata kama unaenda kazini, ukiwaandalia asubuhi wawekee maji ya kutosha, nenda kazini, utawakuta wako salama kabisa. Wawekee chakula cha kutosha, utawakuta wako salama kabisa. Hatushindi na broiler masaa yote ndani. Broiler unahudumia time to time. Yaani ukishamwekea kila kitu hapo ndani, broiler hana shida kabisa. Wapo watu wanauliza sasa huo moto kifaranga hakiwezi kurukia hapo. Broiler hana ujanja huo. Yaani broiler ujanja wa kuruka hapo hana kabisa. Katika kuku ambao ni very lazy. Broiler ni lazy kupita unavyofikiri. Uwezo wa kuruka mpaka hapa hii kalai ilipo, broiler huo uwezo hana kabisa. Na trust me, nikiingia kulala wala siamki usiku kuja kuangalia eti moto, sijui utafanya nini, sijui utafanya nini. No. Nilishawaambia kwamba upo under control. So kama upo under control, kila kitu kiko sawa. Sio kama tunaelewana. Kila kitu kiko sawa. Kila kitu kiko sawa kabisa. Kwa hiyo broiler ni kuku ambao unawafuga kwa kurelax sana. Haufugi kwa stress, ili mradi tu uwe na chakula, yani maandalizi yao ya msingi yote yawe pale.
Unafuga kwa starehe sana, kwa starehe sana, hawana stress kwa kweli. Ni wewe tu kujiwekea mazingira vizuri na uhakikishe wako salama. Hata vifo wewe unaweza kucontrol kabisa, kama ambavyo nimesema mpaka sasa hivi hatuna kifo hata kimoja, apart from kile ambacho kilitokana na wao wenyewe kutuwekea vifaranga vidhaifu. Hata hivi kimoja hiki bado kina donoa donoa, namshukuru Mungu kinaendelea vizuri. Kwa hiyo inawezekana kabisa wewe kutoka na zero death. Wako very happy, nafikiri mnawaona na wanakuwa. Weka comment yako hapo chini kama kuna changamoto yoyote umeiona au unahitaji kujua, lakini uniambie unawaonaje? Unaona kuna mabadiliko, wanakuwa au bado wako pale pale? Can you see changes? Oh, wako tu stagnant. Mnawapenda sana, muwe na Jumapili njema. Ciao.